Imani, perception, Benjamin Mkapa ni hatoki mtu, lakini mawazo ya watu wengi wanaamini pengine uwanja wa Amani sio uwanja sahihi kwa Simba Sports kuweza kucheza fainali na kuweza kutoa kikombe.
Mimi nafikiri falsafa ya wanasimba haipaswi kuwa yani kuhoji uwanja. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haiwezi kukamilika bila Zanzibar. Kwa hiyo Zanzibar ni nyumbani kwa Watanzania wenye weledi. Zanzibar ni sehemu ya Tanzania na Wazanzibari wenye weledi, Tanzania bara ni kwao. Sasa inategemea wewe umechagua kuishi wapi. Kwa hiyo kwa maana CAF, shirikisho la soka la Afrika, limekwisha amua mechi kachezwe Zanzibar. Kwa hiyo wanasimba kuendelea kujadili ni kujitoa kwenye mchezo. Wanachotakiwa sasa hivi Simba kujadili ni mikakati ya kulibakiza kombe na sio kitu kingine chochote. Zanzibar ni mahala sahihi, na mimi naamini kwa kipindi ambacho nimeongoza Simba, Wazanzibari wanaoipenda Simba wanaipenda kindakindaki kuliko Watanzania bara. Kwa hiyo Zanzibar wamepewa jukumu la kulibakiza kombe katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo Wazanzibari mimi na hakika watafanya
Yaani kupelekwa mchezo wa fainali Zanzibar ni sawasawa na CAF wamekabidhi Zanzibar walibakize kombe,
jukumu la kuchukua ubingwa wa Afrika kwa mara ya kwanza tangu nchi hii imeumbwa.
lakini sio jambo jepesi Kaduguda.
Ni jambo jepesi, si gumu. Ni jambo jepesi.
Leo umekuja tofauti kabisa Kaduguda.
Sio zimekuja tofauti. Mimi nakwambia vitu vya ukweli.
Una confidence kubwa
Mimi hata jana nilikwambia kupatikana goli 3 au 4 Simba wana uwezo mkubwa wa kuzipata katika anapatikana anafungwa National Ahli nini Berkane bwana.
Kwa Berkane huyu huyu, lakini sio goli 4.
Yaani ngoja nikwambie, National Ahli ukubwa wake ukilinganisha na Berkane unalinganisha tembo na sisimizi. Usichukulie swala la Mwarabu. Si kila Mwarabu ni Mwarabu ambaye ni wa kaliba ya National Ahli. National Ahli ni dude.
Lakini Mwarabu ni Mwarabu Kaduguda, falsafa zao zinajulikana.
Mwarabu ni Mwarabu. Uwezo wa National Al Ahly huwezi kulinganisha na timu yoyote ya Uarabu. Kwani anachukua mara 12 Waarabu wengine washiriki? Anachukua ubingwa wa Afrika National Ahly, unataka kuniambia Waarabu wengine hawashiriki? Tunisia hawamo? Timu za Tunisia hazichezi? Esperance, Etoile du Sahel, ile nyingine
Club Africain.
zani ziko nyingi. Haya, uje Wydad Casablanca, Raja Casablanca, hawa Berkane si wanashiriki? Lakini yeye anachukua mara 12. Anaingia fainali.
Sawa, tukae hapa. Huyu Berkane huyu ameshamfunga Simba goli 2.
Ndio.
Simba anabidi kupindua hii meza. Yaani hizi goli 2 wazipate, alafu wapate ushindi na kulibakiza kombe. Umesema kwamba anaweza goli 3 mpaka 4 zinaweza zikapatikana. Kwa njia gani?
Mpira wa kawaida, kwani Berkane wamepata kwa njia gani? Ni mpira. Haya mambo mimi nimekwisha yafanya, sisemi vitu vya kufikiri, nilikwisha fanya. Wamekuja watu hapa, mimi nikiwa ni sehemu ya uongozi wa Simba, wamepigwa goli 4, goli 3, goli ngapi? Simba wana uwezo mkubwa wa kushinda mechi ya tarehe 25. Uwezo ni mkubwa. Wasiposhinda ni wao. Ndio mimi imani yangu na falsafa yangu na mtazamo wangu na jinsi ninavyoijua Simba Sports Club na jinsi ninavyoijua bara na ninavyoijua Zanzibar.
Unajua Kaduguda, neno lako watu wanalichukua kama ndo jinsi lilivyo.
Wacha walichukue, kuna watu hata wengine wanapotosha kwa interest zao, na vijana wa YouTube wataweka ma headline ya ajabu ajabu.
Kaduguda, narudia tena. Narudia tena. Narudia tena Kaduguda. Neno lako unaloliongea ni imani, unawapa watu imani tu.
Unarudia nini? Nimekwambia hivi, sio nawapa watu imani. Simba inacheza Tanzania. Shughuli ya kusema, yani swala la Zanzibar mimi sioni kama ina hoja.
Ni Tanzania.
Zanzibar ni Tanzania, na nimekupa kitu cha ziada.
Wazanzibari wanaoipenda Simba wanaipenda kuliko wabara. Maana Mwalimu Nyerere alituambia tusibaguane kwa ubara na Uzanzibari. Yaani mimi nasema mechi inachezwa Tanzania. Zanzibari ni Tanzania. Na wana Simba wa Zanzibari ni waaminifu, wanaipenda Simba kuliko wanasimba wa bara. Wa bara ni wajanja wajanja wengi.
Mimi nataka kujua sasa kitu gani kinakupa imani kwamba Tanzania kama Tanzania tukiwa upande wa Zanzibar, si ndio? Kinachokupa imani kwamba hiki kimewahi kufanyika na Simba wakapata ushindi wakiwa pale visiwani Zanzibar.
Sio Simba imewahi kufanya, mimi nimewahi kufanya. Ndio maana kwamba nakuambia vitu ambavyo nimefanya.
Lakini sasa wewe sasa hivi si haupo.
Sikwambii nadharia.
Wewe si haupo kwenye uongozi.
Kutokuwepo kwangu sio tatizo. Unajua shida tunayopata Wazanzibari, wa Tanzania ni kwamba lazima fulani awepo. Hapana.
Sasa wewe unasema wewe ndio ulifanya.
Ile ni Simba ni, nakwambia hivi, umesema kitu gani? Yaani kitu gani unafikiri kifanyike? Nakwambia vitu ambavyo sio vya kufikirika. Yaani mimi sifikiri. Ni vitu ambavyo vimekwisha fanyika, labda nitumie lugha hiyo. Ni vitu ambavyo vimekwisha fanyika.
Sasa Simba wafanye nini wapate ushindi?
Wao wanajua hivi hapa ni kwenye kadamnasi, huwezi kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Lakini Simba wana uwezo mkubwa wa kupata goli 3-0 mpaka 4, wanao mkubwa. Wakiliacha ili kombe basi ni wao, wasilete visingizio. Mimi nimenyooka Sheikh. Kama kuna mwana Simba ananichukia, shauri yake.
Kaduguda nichanganya. Mimi sijakubaliana na wewe mpaka saizi bado. Bado sijakubaliana na wewe. Kwamba Simba Sports hii ikampige bao 4 Berkane.
Kama amefungwa kamba mikononi wanavyocheza wale utawaona wale. Yaani atakuwa kama kuku wa mdondo.
Berkane hawa
Unajikamatia tu ile mikuku ya kizungu, ile kuku ya, mnasema ya kizungu, tuchukue neno makuku yale ya kizungu yale.
kuku wa kisasa. Ndio. Yaani unalikimbiza kuliko hapo hapo.
Wala alikimbii, wewe neno likamata. Unakata shingo, unaweka kwa maji ya moto, unanyonyoa manyoa, unakata mkate unaotaka wewe kupasua, si vipi?
Unataka kama kuku nusu atoke. Kwa ndo Berkane atapofanywa pale.
Nakwambia hivi, hakuna klabu yoyote barani Afrika yenye uwezo kama National Ahly. Na nawaambia njoni, kufungwa kwa Mkapa ni kama kifo, hamwezi kuepuka.
Kwa hiyo manake kwa maneno haya Kaduguda, mashabiki wa Simba Sports wapate imani kwamba hili kombe linabaki.
Nimekwisha kuambia, nitarudia mara ngapi? Uwezo wa kubakisha kombe uko mikononi mwa Simba.
Lakini ishindikana 93 Kaduguda. Na ilikuwa ni uhuru hapa.
93, na hiyo ni moja ya chachu ambayo itawafanya Simba wachukua kombe hili. Kwa sababu unaposhindwa ndipo ushindi unapoanzia. Sasa wanafanya tena makosa kama ya 93. Basi hata dunia itatuona hatufai. 93 tarehe 27 mwezi Novemba 1993 mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Stella Abidjan, Captain Tade Daleba anachukua kombe anaondoka nalo.
Tadi Daleba anachukua kombe Tanzania hivi anaondoka nalo.
Hapo unaongea na encyclopedia bwana. Tade Daleba. Goli mbili za Boli Zozo.
Bolizozo naambia alikuwa ni hatari.
Hamna hatari, hatukujipanga.
Bolizozo alikuwa akabiki bana.
Hamna.
Nasikia Bolizozo wachezaji wote mashabiki wote wa Simba pale Uhuru mlikuwa midomo iko wazi.
Yapo mambo unasikia nani Peter Passion.
Bao mbili anapiga.
Yapo mambo licha ya umri wangu, kwa binadamu yoyote mstaarabu huwezi kuyasema hapa. 93 Simba wamekiachia kikombe wao wenyewe, sisi wenyewe, na mimi niliweka kwa sababu ni mpenzi wakati ule, sijawahi sijafikiri hata kama nitakuwa kiongozi.
Wewe wakati ule ulikuwa ni shabiki wa mpira tu.
Mimi shabiki
Na ulikuwa unashuhudia fainali hii hapa.
lakini ni mwanachama. Maana mimi nimeingia wanachama 92.
92.
Kuwa mwanachama, wacha kuwa mpenzi, kuwa mwanachama na wakadi 92.
Yaani 92 ni muda mrefu Kaduguda.
1992 mimi ni mwanachama wa kadi.
Ndio maana tukikuita gwiji unakubali.
Huko kwingine kote, kwa sababu mimi nimeiwahi Sunderland. Nimeiwahi.
Sasa.